Kutoka kampuni ya Rockmax International Limited ambao ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa inayoitwa Extra Power Skimming Putty. Leo tumekusanyika hapa kwa tukio muhimu la kuwatawaza rasmi. Leo hii tunakwenda kusaini mkataba wa ubalozi, kwa maana ni brand ambassador wa Extra Power Skimming Putty kuanzia leo hapa tulipo rasmi. Tunafahamu nguvu yao na tunafahamu umuhimu wao. Kwa hiyo baada ya kufikiri mengi na kuona mengi, wao ndio watu sahihi, ni watu makini kwa ajili ya bidhaa makini na bidhaa bora. Lakini mbali ya hayo, liko la muhimu zaidi nyuma katika hili. Extra Power Skimming Putty ni bidhaa ambayo mwaka huu tumekuwa na mfululizo wa tuzo mbalimbali. Tuzo hizo, tuzo ya kwanza ilikuwa ni tuzo ya Wallput bora Afrika Mashariki. Jambo hili ni faraja kubwa na ni heshima kwetu sisi wa Tanzania kuona kwamba bidhaa zetu zinaibuka kidedea na kuwa mshindi wa Wallput bora Afrika Mashariki, na hii hasa ni katika vifaa vya ujenzi. Hii ni heshima kubwa na ni heshima kwa taifa. Lakini pili, tulipata tuzo ya kuwa the most voted brand in East African Awards. Ndiyo brand iliyochaguliwa zaidi katika tuzo za Afrika Mashariki. Kwa mantiki hiyo na kwa uzani huo, ilibidi watu hawa ndio wanaotoshea kwa status hiyo. Lakini kingine, hivi juzi tumeshinda tuzo nyingine tena katika Logistic and Supply Chain Management, Efficiency in Logistic and Supply Chain Management, kwa maana ya huduma bora na usambazaji na kuhakikisha wateja wetu wanapata bidhaa iliyotukuka. Mbali ya hayo sasa, kuna la muhimu zaidi. Sisi hatukufika hapo ama tulijiweka wenyewe. Ni kuna watu ambao walituheshimisha, kuna watu ambao walitutambua, kuna watu ambao walituthamini. Kwa hilo muhimu, nitoe shukrani zangu zote za dhati. Ushindi huu wote ambao sisi tumeshinda kwa tuzo zote hizo mfululizo haukuwa ni kwa ujanja wetu pekee basi, bali ilikuwa ni mchango mkubwa wa mafundi wa nchi hii. Kuna kundi kubwa sana la mafundi ambao wapo nchi hii na wametusapoti, na kwa sababu yao wao wametufanya sisi kufika hapa. Lakini si mafundi pekee, maduka yote ya hardware na supplier mbalimbali na watumiaji wote walioweza kutupokea. Lakini heshima kubwa ilikuwa ni kwa mafundi, kwa sababu technical wao ndio watu ambao wanaojua hasa nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo wametupokea na wametushukuru na kutuheshimisha. Kwa hiyo nafasi hii kubwa kwetu ni kutoa shukrani sana kwao kwamba isingalikuwa rahisi sisi kushinda bila mafundi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo na kwa mantiki hiyo, ushindi huu ambao tumeupata sisi katika tuzo mbalimbali na kuheshimisha nchi yetu, Extra Power Skimming Putty, ushindi huu sio wetu peke yetu. Ushindi huu ni ya wajenzi wote nchi nzima na mafundi na watumiaji wote, na ni ushindi kwa ujumla wa Watanzania. Sasa tunakwenda kuzindua kampeni ya kurejesha shukurani kwa hawa mafundi ambao wametufanya sisi leo kuwa hapa kifua mbele. Kwa mantiki hiyo, katika kila mfuko wa Extra Power watapata kuanzia shilingi 2,000 na kuendelea. Lakini vile vile kutakuwepo na zawadi zingine kama simu janja, mashine za kukorogea na vifaa vitendea kazi. Mbali na hilo, kwa umuhimu hacha tu kuwapa shilingi 2,000 katika kila mfuko, bado tutakuwa na zawadi ambayo tunaitoa kila mwezi. Kwa maana kila mwisho wa mwezi mafundi waendelee kutumia Extra Power, tutatoa tipa kwa maana ile ya miguu mitatu.
Nadhani mnazijua za tani 2.5. Kila mwisho wa mwezi fundi aliyetumia zaidi tutakuwa tunamzawadia tipa ya miguu mitatu. Na hii ni mwanzo tu. Kampeni hii tutaiendesha mpaka Disemba. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, na baada ya hii tutawatangazia mpango mwingine kabambe, lakini kwa sasa acha turejeshe shukurani na waenjoy katika hili. Ni wakati wa wao kunufaika. Kufikia hapo, naomba niwakaribishe wenzangu ili kuendelea na mengine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Habari za mchana.
Ah.
Nafikiri umeanza habari za asubuhi, umeongea asubuhi yote.
Hapana kaka. Nagonga kidogo sana.
Baada ya dakika 6 vya habari za mchana.
Nakutosha hizo. Kuna lunch hapa. Bosi yupo. Mchana huko. Mchana hapa hapa kaka.
Sawa. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari.
Unaruhusiwa kuchekesha. Kanuni haifanyi kazi hapa.
Huku bodi hatupati.
Huku tuko huru kaka.
Nafikiri waandishi mkate sio wajue aliyeshauri ni nani. Nimefurahi pia kuwaona mashabiki wa klabu zetu pia wako hapa. Umeona Kolo maarufu yuko pale. Habari yako bwana ndugu yangu? Kwema eh? Miaka 4 nyuma ulikuwa na sura yenye nuru. Sasa hivi unakuja unajificha ficha nyuma. Njoo mbele huku watu wakuone. Asante sana. Ni furaha kubwa sana kujumuika nanyi ndugu zangu waandishi wa habari asubuhi ya leo hapa, na mengi ya shukrani ameshayazungumza ndugu yangu hapa. Nikiyarudia nitakuwa nakula muda wenu. Neno moja ambalo naweza kulitumia kama ku highlight yale yote ambayo alikuwa anayazungumza ni asante. Sisi tunashukuru sana na tunasema asante kwa sapoti na upendo mkubwa ambao mmekuwa mkituonyesha kwenye kazi zetu. Wako watu wanafanyaga mikutano ya waandishi wa habari lakini hawapataji wingi huu ambao sisi tumeupata siku ya leo. Kwa hiyo tunasema asante, na hii inatupa nguvu ya kuona kwamba tupo karibu na nyie na tunasonga mbele pamoja. Mkurugenzi amezungumza vizuri hapa, kwanza kuhusu kututambulisha sisi kama mabalozi wa kampuni ya Rockmark International, lakini pia katukabidhi ajenda ya product yake ambayo inafahamika kwa jina la Extra Power Skimming Putty. Kwanza ukisikia ile jina la Extra Power, maana naangalia wengi naona vijana. Ikishakuwa Extra Power, si mnajua power? Yaani kwa mfano Extra Power mmekuta kwenye kichupa kama hiki, si mnajua kazi yake? Sasa linapokuja swala la ufundi, swala la kutafuta ni skimming putty gani bora ambayo unaweza kuitumia, sisi tumejiridhisha zaidi ya mara tatu kwamba Extra Power ndiyo sahihi na ndiyo chaguo sahihi kwa Watanzania. Ni sahihi kama product na ni sahihi kuwa chaguo la Watanzania, na ndiyo maana tumepata nguvu ya kuja kusimama mbele yenu na kuwaambia vijana wenu sasa tutaibeba hii product kuhakikisha kila Mtanzania anapata kinachostahili inapokuja swala la ujenzi. Ni kweli ndugu yangu amegusia kwamba skimming putty hizi zipo nyingi, na bahati mbaya kwenye huu muunganiko, ndugu yangu mimi friji langu bovu, tulitafutwa pia na hizo skimming putty nyingine tuwe mabalozi wa hizo, tulikataa. Mkurugenzi hatukwambia, tulikataa kwa sababu sisi tunaamini kwanza kwenye watu ambao wako nyuma yetu. Sisi kupata riziki ni jambo moja, lakini kubeba product ambayo itawanufaisha Watanzania wengi kwenye ubora ndio kitu cha msingi kwetu sisi, na ndio maana ilipokuja Extra Power.